Amezungumza kumhusu yeye, anasema kwamba baadhi ya wasanii wa mziki wa Injili ama nyimbo za Injili wamepoteza nira, wamepoteza njia zao za awali, hawamtumikii Mwenyezi Mungu tena, wanafanya vitu ambavyo havistahili kufanywa na watu ambao wamemjua Mungu, na anasema kwamba wanafaa kurudi katika njia zao sahihi.
Yaani unasema huyu jamaa, huyu mchekeshaji huyu alikuwa akiakti.
Aliakti vitu vyake huko.
Sasa ni Eric Omondi. Sasa amezungumza mambo mengi sana kwa nyinyi gospel artist, na ametaja wengi sana.
Amewataja wengi sana.
Ametaja pale waimbaji kama kina Kambua, kina Guardian Angel, na akisema kwamba they are the face
Ndio of gospel industry, but wamenyamaza sana.
Wafanye kitu angalau.
Ametaja na wengine humo ndani, wengi wengi tu ambao anasema kwamba kwa mtazamo wake wao wamefanya vitu, wametenda dhambi. Yeye ndo amesema hivyo huko kwenye kauli zake huko, lakini kikubwa ambacho anakizungumza yeye ni kwamba warudi kumtumikia Mwenyezi Mungu, na akasema kwamba ni kama ametumwa na Mwenyezi Mungu kwamba endapo hatafanya hivyo basi wamelaaniwa, hawatapata ufanisi kwa kila kitu ambacho wanakifanya.
Sasa huyo ni Eric Omondi.
Ndio.
Sasa amesema hiyo kila kitu sasa, alafu kuna fununu kwamba tena tunapoendelea kuzungumzia hii kitu, anasema kwamba ataandaa tamasha tamasha la waimbaji wote.
Ndio. Tamasha la nini? Wa gospel Sasa tunakuuliza rafiki, hivi una usemi gani kuhusiana na hii taarifa? Je, anachokiongea ni kwamba yupo serious ama bado ni comedy?
Unalichukulia serious ama bado ni comedy?
Ni kichekesho bado.
Aha.
Ni comedy ama ni kichekesho ama ni swala ambalo ni serious kwa mtazamo wa kwako pia?
Na tutakuwa pia tunasubiria tuweze kuona response, na so far tunaweza kuona kwamba kuna mke wa Guardian Angel tayari alishazungumza, Esther Msila ashazungumza mambo mawili matatu pale, mpaka akaweka pia kifungu cha maandiko.
Ndio. Esther. Kuhusiana na hili swala.
So wacha tusubirie kauli ya kwako rafiki uweze kuzungumza. Anasema paka wengine, anasema dare me. Sasa I need someone to dare me.
I will
Mention wale you've turned Kenya to Sodom and
Kuna sauti yake hapa, wacha tuisikie. Nimejaribu kuisahihi sahihi, kuna vitu mle ameongea ongea ambavyo haviko sawa, tumevisahihisha kidogo, lakini ndivyo hivyo alikuwa anasema.
The gospel music industry, music, they have all fallen. And now they're just having sex. They have more scandals than the secular industry. You have left ministry. You have left God. You have left the church. You will never prosper. You will never succeed. The failure of Kenya as a nation is attacked upon you. The amount of that gospel musicians are having in Umoja, it is not your calling. Go back to your talent. What is it that God gave you to do? Uliwacha kuimba. You are broke. Ninyi wote mnaisha. Ninyi mko na scandals za gonorrhea. You are trending for all week. Sijui nani amepatia nani syphilis. I want to give you a message from God. Whatever you touch, whatever you do, haitaenda anywhere until you come back to your initial calling.
hey,
The most immoral people in Kenya are former gospel artists.
Umeona eh? Nimejaribu kukatakata huko.
former, lakini hapo ujumbe wa mwisho.
Ndio.
The most immoral people in Kenya are former gospel artists.
Gospel artist former, ndio wale ambao amewataja baadhi ya wale ambao walitoka kwenye Injili wakaingia hiyo sehemu ya pili, lakini amewataja wengine ambao wako kwenye Injili mpaka muda huu, lakini yeye anasema kwamba wamepoteza mwelekeo.
Former. Can I ask, let me just have a thought on this.
Yes.
Eric Omondi anatumia kiki kwa sababu ya ile bill alipeleka parliament ama ni nini?
Bado sijajua.
Does he want to dictate the music ya secular na gospel music ama ni vipi?
And even the gospel. Wala sijafahamu ni kwa nini anakuja na hizi zote, lakini rafiki wetu ambie, wewe unadhani
Is Eric Omondi under the influence of comedy or purposely under the influence of the Holy Spirit? Ama ni prophet of doom?
Mwenyewe amesema ametumwa na Mungu awaletee huu ujumbe, na mwishoni huko akasema kwamba whatever you do, whatever you touch will never prosper until you go back to where you began.
But we have seen what he has been doing. Eric Omondi amechange all of a sudden.
On a silver plate sijui ama on a silver moon. Inakuwa kwaje? Kuna videos amekuwa akitrendisha mpaka watu wakitrendisha wakisema
Ilibaniwa ile video. Kuna series alikuwa anafanya yeye ambayo ilikuwa inakiuka maadili na ilikuwa pulled down nafikiri kwenye mtandao wa YouTube. Ilipakiwa kule ikawa pulled down. Nafikiri pia serikali ya Kenya nafikiri pia ilibani ile inaitwaje MCSK. Huyu bwana anaitwa Ezekiel.
Ezekiel wakati alikuwa bado ni CEO.
Akakataa ule iendelee ile series. Akakataa mpaka kukawa na hizo issue ish za vuta nikuvute. Umeona eh? Sasa sijui kwenye hili nako bado ni kiki ama ndivyo yupo serious ametumwa na Mungu kwa kweli.